Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bado tuko na hii interview ambayo kaweza kuifanya Mama Simba, Mama Dangote. Nimekwambia kwamba mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nakusogezea na kuchambulia hii interview yote. Na tumeanza na hili sakata la Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kuwa katika mahusiano. Mama Dangote ameweza kuelezea kwa wanaita kinagaubaga. Kwanza ameanza kwa kudai kwamba yeye hawezi kumpangia Diamond Platnumz kuweza kuoa, anapangiwa na Mwenyezi Mungu. So yeye hawezi kumforce eti kama mama amlazimishe mtoto kuoa, no. Wakati wake ukifika ataoa. Na akasema kwamba pia hajawahi kutambulishwa kwake Zuchu kwamba anatoka kimahusiano na Diamond Platnumz. Anasema barua haijawahi kwenda kwao Zuchu wala mahali haijawahi kwenda kwao Zuchu. Kwa hiyo Mama Dangote akadai kwamba akahitimisha kwa kusema hao ni wanachezeana. Kama kweli wapo katika mahusiano ni wanachezeana, kwa sababu hakuna kitu ambacho kishawahi kwenda kwao Zuchu kuonesha kwamba Diamond Platnumz ana malengo naye. Hakuna barua ya posa wala mahali ishawahi kutolewa kwao Zuchu kuonesha kuwa Diamond Platnumz ana malengo na Zuchu. Kwa hiyo ni anamchezea tu, kama wako katika mahusiano ni wanachezeana wote wawili. Unaona bwana, kwa sababu Zuchu pia hajataka Diamond Platnumz kupeleka barua. Laiti kama angelitaka Diamond Platnumz apeleke barua basi asingekubali kuchezewa. Diamond Platnumz ndio hivyo pia, na yeye hataki kupeleka barua kwao Zuchu, ndio maana wanachezeana. Unaona bwana. So tuendelee kumsikiliza Mama Dangote akizungumza.
Ndio hivyo.
Unataka kuniambia licha ya tunavyoona na tunavyoishi, utambulisho rasmi kwamba Diamond kamshika mkono Zuchu au mwingine, bwana mama huyu ndo ubavu wangu, sijatoa mahari, sijatoa nini, lakini natazamia. Hiyo zoezi halijatokea.
Sasa huyo sio mchumba. Huyo ni mwanamke tu.
Yaani hajamleta kwamba Zuchu bwana huyu,
Hajawahi kuniletea Zuchu anataka kumuoa. Mimi Zuchu kwanza najua msanii wake. Sasa kusema kama Zuchu mchumba yake sijui nini, kwa sababu mimi sijapeleka mahali kwa kina Zuchu wala barua. Zuchu namjua ni msanii wake. Kila siku tuko naye, najua msanii.
Do Zuchu ni msanii wa Diamond Platnumz basi, na hakuna chochote kinachoendelea. By the way, ameweza kuulizwa swali zuri sana Mama Dangote kwamba Diamond Platnumz tokea amemzaa hajawahi kumleta mwanamke nyumbani kwao Mama Dangote na kumwambia mama, huyu ndo mwanamke wangu namtazamia na nini, huenda baadaye hapo nikaja nikamuoa. Lakini Mama Dangote pia amedai kwamba hata kama walishaletwa wengi tu, manake kina Zanzibar Swedi, kina Tanasha wote waishagapelekwa kwa Mama Dangote, lakini ni wanabaki kama mwanamke tu na sio mke. Wanabaki ni kama mwanamke tu wa kawaida na sio mke. Yani kwamba huyu ni mwanamke namtazamia na nini. Mama Dangote anatafasiri mke ni mtu ambaye tayari kashapelekewa barua ya posa kwenye familia yake, kashapelekewa mahali. Kwa sababu Mama Dangote anasema Zuchu hajawahi kufanyiwa hivyo vyote. Kwa hiyo hata kama yani anasema kwamba Zuchu hajawahi kufanyiwa vyote, hata kutambulishwa pia kwake kwamba huyu ni mwanamke ambaye niko naye katika mahusiano, Mama Dangote hajawahi. Kwa Mama Dangote anadai kuwa yule ni msanii kama walivyo wasanii wengine. Anasema siku zote tuko na Zuchu na hakuna kitu ambacho mimi nishagawahi kuambiwa kwamba hawa watu ni wanatoka kimapenzi. Yaani wao kutamka kwa Mama Dangote kwamba wanatoka kimapenzi hawajawahi.
na kama wanafanya wanachoweza kukifanya, wanachezeana
Wenyewe mimi siyajui.
dhambi yao.
Umeona eh? Mimi nachojua mimi mchumba yule aliyopeleka mahari. Barua na mahari, sio barua. Unaweza kupeleka barua ndio wanasema ikuvishwa pete si kuolewa. Unaweza ukavishwa pete na usiolewe. Mchumba anaweza kuwa mchumba. Kama akishapeleka barua utasema mchumba. Akishamuoa ndio utasema ndo mkewe.
Unaona bwana. Kwa hiyo Mama Dangote anatafasiri kwamba mke ni yule ambaye tayari kashapelekewa barua na ameshatolewa pia na mahali. Ile ukipelekewa barua tu peke yake maana yake unabakia tu kuwa mchumba kama mchumba, of course iko hivyo.
Na mnaweza mkaachana muda wowote saa yoyote, ila ukishapelekewa mahali mkafunga ndoa, basi huyo ndo anakuwa ni mke halali. Kwa Uncle Shamte anakuambia kwamba ameingia kwenye familia ya Mama Dangote ilikuwa ni mwaka 2014, ambapo alikuta barua ya Wema Sepetu imeshaandikwa na inasubiriwa tu kupelekwa kwenye familia ya Wema Sepetu. Kipindi hicho mambo ni hot sana ya Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu. Kwa hiyo anasema tokea amefika pale, ile ndo barua pekee aliyoikuta ipo na haijawahi tena kuandikwa barua nyingine yeyote kwenda kwa mwanamke yeyote tofauti na Wema Sepetu. Lakini pia Wema Sepetu ndo aliyevishwa pete ya uchumba, kitu kama hicho. Ya, kwa hiyo ndo maana hata Wema Sepetu mwenyewe anasema katika wanawake wote ambao walipiga stage na Diamond Platnumz ni Wema yeye peke yake, kwa sababu ndo aliyevishwa pete ya uchumba, barua ikaweza kuandikwa japo haikuweza kupelekwa kwa sababu ya misunderstanding zilitokea. Kipindi sasa hiyo barua inataka kupelekwa, nadhani hapo katikati sasa kwenye maandalizi na nini, wakawa wamekosana, so ikabidi kwanza iailishwe. Nadhani ndo kipindi kile ambapo mambo ya mabazi yametokea, Wema Sepetu akamzingua Diamond Platnumz na vitu kama hivyo, so Diamond ikabidi aruke na kina Zari Boss Lady, so barua ikabidi ikanseliwe. Lakini kama light kama Wema Sepetu angegundua kuwa kuna barua ambayo inatakiwa iende nyumbani, manake mazingombwe hayo yote asingefanyika na barua wende ingepelekwa na mambo yangekuwa ni bulbul. So Mama Dangote anasema yeye kwa binafsi hajawahi kuona barua wala posa wala mahali imepelekwa kwa ZUCHU, manake kama wao wana date ni wanachezeana.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.